Muko na community health promoters 3,000 wote. Kuna wale tumewapatia 2700 wamepata kits, wale wamebakia we'll give them the kits. Governor amelipa kiasi. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kiambu, kuanzia mwezi huu community health promoters wote wale tumekubaliana na counties, na I want to ask county governments wherever they are to work with the Ministry of Health so that we can complete the verification process and so that all our community health promoters can be paid their stipends beginning this month. Tunataka hawa wote, unajua wamekuwa wakifanya kazi bila ya mtu yeyote kuwashughulikia. Sasa tumesema tutawapatia marupurupu kidogo. Huyu gavana atalipa nusu na mimi nitalipa nusu, si ndio? Yaani county government italipa nusu na county national government italipa nusu, ndio watusaidie kule mashinani waweze kutembea kwa manyumba yenu, wakupimie pressure, wakupimie sukari, wakuambie uko na shida gani, alafu ndio wakusaidie pia kwenda hospitali, kukueleza utaenda hospitali hii ama hii ama ile ama ingine. So tunataka tushirikiane namna hiyo na tuendelee pamoja katika njia hiyo, na nawaomba ninyi nyote kama viongozi tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba vile nilisimama hapa Kimende, si ndio? Tulikubaliana tujenge soko hapa, si ndio? So hii soko tayari iko kwa mpango yangu, tutawajenga soko hapa Kimende na tutajenga soko pale Nyambari na tutajenga soko Kagwe na ile soko Mjinga tumetangaza tayari. So hiyo soko ine ya watu wa Lari ni deni mimi niko naye, nitalipa, nitajenga, si ndio? Ndio mama mboga pia apate mahali pazuri pa kufanya biashara jameni, si ndio? So tushirikiane namna hiyo na tufanye kazi hiyo pamoja. Ndio mimi nimefurahi kufika hapa leo, na pia niwaambie hii wiki ambayo tunaenda wiki ijayo, pia tunatangaza kandarasi ya kwanza sasa kujenga ile special economic zone ambaye tuligazette. ILE SHAMBA ILIKUWA YA Del Monte pale, tumekata eka 500, tunataka kujenga special economic zone. Tayari nimeweka shilingi milioni 500, tunatangaza kandarasi next week, kwa sababu hapo tunataka kuzalisha nafasi ya ajira kama 10,000 ama 15,000. Pale kwanza yenu ya hapa Del Monte tunataka kuwa ni mahali ya kutengeneza madawa ile ya hospitali. We are going to make this special economic zone a pharmaceutical, specifically a pharmaceutical economic zone ya kutengeneza, kwa sababu mnajua bado tunaagiza asilimia 70% ya medical commodities ama pharmaceutical commodities bado tunaagiza kutoka nje, lakini sasa tunabadilisha mambo, tutaleta factory hapa tutengeneze madawa yetu ya Kenya hapa nyumbani. Tumeelewana jameni? Tuwe tunatengeneza madawa, vijana wanapata ajira na tunasonga mbele kama taifa. So next week we are advertising for the construction now of the infrastructure ya Del Monte hapa, ile ya Sagana, ingine iko Nakuru, ingine iko Eldoret, ingine iko Busia, ndio tuhakikisha kwamba we have the necessary infrastructure for manufacturing, for industrialization, and also to make sure that the young people of Kenya wanapata ajira. So tunasukumana namna hiyo, na mimi nataka niwahakikishie ile mambo ilikuwa msukosuko ilikuwa hapo ya uchumi, sasa uchumi yetu tumedhibiti. Our economy is now stable. Naona watu wa magazeti hawaamini, lakini polepole watakuja kuamini. Hata unga hawakuamini itashuka chini, lakini wameanza kuzoea. So polepole tutazoeana tu tukienda mbele, si namna hiyo?
So nataka niwashukuru sana, nimefurahi kufika hapa.